Sound.
Si siku mbaya, ila unachofanya majanga. Siku mbaya, si siku mbaya, ila unachofanya.
Umeona mshikaji wangu? Jana nimepaki pale juu bichi pale, si unajua ile kona kuingilia juu pale. Anakuja mchizi mbio mbio, ya mwanangu, chukua abiria au tuingie wapi? Mtongani. Si unajua? Pap kweli nimetia mguu kati nikapakia utosi. Safari imeanza. Gia gia na wewe. Nafika chumvini pale kwenye kona kali mwanangu, kule kuna gari imetokea fules jua.
Na ile kona mbaya ile.
Fika pale sijui imekueje mwanangu, imehama njia.
Pale kuna kona mbaya sana.
Imemchukua mchizi mwanangu, afu mimi nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili, imemgonga mwanangu.
Sister, naomba maji.
Ikabidi tena chuma niichole, maana mwenye gari katokea hivi. Si unajua akaja akambutua, afu mimi ikabidi chuma niichole nitake kumfukuza nyuma na abiria, afu si unajua wadada makelele kibao.
Kachimba.
Chuma yenyewe mbovu ilikuwa nainyenyekea tu unajua. Nageuka pale kwa mchizi mwanangu, mguu umekatika imeshika nyama tu. Abiria wake wamechubuka chubuka. Fezea.
Oya Chali, vipi? Niko hapa muda wote nakusubiri mwanangu, fanya chapu. Njoo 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 tukague kazi, nataka nitoke, kuna sehemu naenda. Haya haya, changamka changamka, nakusubiri hapa.
Hatari.
Ogopa blaza. Analia kama mtoto ile nyama ilivyokuwa imeshika mguu afu mguu kausaga. Niliogopa sana.
Sasa hivi
Salama vipi?
safi.
Karibu.
Asante. Mandazi hapo.
Maandazi 200, chai 200.
Naomba mandazi manne na chai.
We mpe hapo maandazi.
Mwenzio ana tatizo.
Wema.
Alafu wewe ukalikuwa. Ila kusema ukweli yule mwenye lile gari, kamuumiza yule baharia, kashamkatishia nini? Vipengele vyake na kuwafezea.
Sema watu wa bodaboda nini sometimes kwenye barabara wanaendesha
Sasa yule jamaa,
Hicho kitu ni kweli.
Hauna ngoma
hicho kitu ni kweli. Sasa yule jamaa huwezi ukawa na abiria tena mshikaki watu watatu ukatembea kidundo.
Ina sukari.
Tulikuwa kidogo kidogo kwa sababu mimi na yeye ndo tumepakia. Hatari mjomba bwana.
Sema inasikitisha.
Mtu mzima kama wewe.
Kwa jinsi ulivyokuwa unasimulia hapo nilikuwa nasikiliza hivyo hivyo, naona inasikitisha sana.
Umeona, umesikia bro? Hatimaye mimi wewe sikujui, wewe unijui, si ndio? Inapotokea hapa hata umepaliwa na chai hali yako ni mbaya, inabidi mimi nikusave. Unajua?
Dada yake bei gani? Nimekula mandazi manne na chai.
Maandazi 4 na chai 800.
Sawa.
Kuna unalofanya likanyoka.
Dada yake.
Be.
Samahani, nahisi kama hela nimedondosha.
Unasemaje wewe?
Tangaa nilikuwa na shilingi 1000 mfukoni na jisearch kila mfuko.
Ina maana mifuko yako imetoboka au?
Hamna.
Acha mambo hayo, mimi naomba hela yangu.
Wewe mbona unakuwa kifo hivyo? Ukubwa wote unadondoshaje hela?
Jisachi vizuri umpe huyu mama hela yake bwana asubuhi.
Wewe unaleta masiala asubuhi kwenye biashara.
Acha kuleta masiala kwenye kazi.
Hamna dada yake, nilikuwa na shilingi 1000 kweli mfukoni.
Yaani
Wewe unaleta masiala.
sasa unadondoshaje hela ukubwa wote huo we blaza?
Unitani kivipi yani? Utakulaje mtu wakati hela hauna? Nyie ndo wale wale. Naomba hela yangu.
Acha kumletea utani huyo mama.
Dada samahani, kuna kazi yangu mimi naenda kumalizia hapo na kupitishia hela yako jioni.
We, kuna kazi yako tena usinitanie. Naomba unilipe hela. Wewe umekunywa chai unaniambia mimi hela umeshika umedondosha.
Kweli dada yangu haki. Mimi nilikuwa na shilingi 1000 mfukoni,
Wewe hiyo mifuko ilikuwa
Mlipe ndo uondoke bwana.
ningekupa kweli
hiyo biashara sitaki.
Acha kumrushia huyo
Sina
Kama vipi?
mama.
kitu dada yangu, mimi
Ukaoshe vyombo, ukaoshe vyombo,
Si hauna hela kaoshe
nakuletea kweli hela, sina kitu.
sikuelewi, ukaoshe vyombo.
vyombo, hela unayo?
Huyu vipi huyu jamani?
Kama una hela kaoshe masufuria pale uondoke.
Mimi nakuletea dada yangu, mimi sina nani kweli.
Hem, nenda kwenye masufuria kule we mjomba.
Kaoshe vyombo, kaoshe vyombo, kaoshe vyombo.
Nenda huko. Sitaki kuona.
Dada
Nyiwa vizuri kumbe.
Mama Ndingo. Mama Ndingo, isifike huko jamani.
Hawezi kula kitu cha mtu alafu anashindwa kulipa, ananiambia habari za anaenda kufanya kazi yangu.
Shika hii hapa.
Anaendaje kufanya kazi? Huko alikotoka angefanya kazi ndo akaja akala.
Shika Mama Ndingo.
Leti hapa.
Kata ya kwangu, kata na ya kwako.
yaani dada yangu shilingi ngapi tu unataka
Sawa Mama Ndingo.
Hizo habari
unizalilishe kweli?
Mjomba, mjomba, hem nenda zako bwana.
Sikiza, mjomba, mjomba, mjomba.
Ushatuchanganya asubuhi.
Mama Ndingo, mmeshinda kuelewana tu kitu kidogo.
Angalia sasa. Umeona la umelipiwa bro.
Unajua hapo kuna hisia na uhalisia. Mama Ndingo upo sahihi kabisa.
Eh?
Unaongelea hisia, unadai cha kwako, ni haki yako, inabidi upewe.
Usidondoshe dondoshe hela kijinga.
Inawezekana hata brother yupo sahihi, alikuwa nao labda kaangusha, huwezi jua. Si unajua au unaogopa bro?
Sasa hiyo mimi hainihusu.
We blaza, ukubwa wote
Shika chenji yako.
Asante.
huu anadondosha hela huyu.
Asante Mama Ndingo.
Dada, nashukuru ndugu yangu.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Kuwa makini siku nyingine.
Da, nashukuru ndugu yangu.
Usijali, usijali.
Nashukuru. Poa.
Poteze poteze hela kijinga.
Sister baadaye.
Haya, kwa heri.
Poa, sema sio kusudi yangu dada yangu.
Na mimi ndo hivyo.
Ndugu wangu nikwambie kitu, bado hujajua maisha. Siku ukiyajua maisha utakumbuka, da, kuna brother nilikutana naye akaniambia bado sijajua maisha.
Lakini kuna umri wa kutupa hela mjomba. Mbona mimi situpi?
Hamna, huwezi jua ya Mungu mengi.
We mbona hujatupa?
That's why nakwambiaje, bado hujajua maisha. Kama nakwambia bado hujajua maisha.
Amini. Mama Mandingo.
Be.
Mimi natoka sasa hapa yenyewe baadaye sinaenda kuforce mazingira yangu, taonana mida.
Na wewe ndo wale wale.
Hamna, mimi mwana wa mtaani, bila mimi yule angetoa hela. Mimi nakuletea mwenyewe unaelewa hapo wenyewe.
Haya basi na wewe jitahidi bwana, uniletee bwana.
Basi poa, bila kufeli.
Haya. Msiwe kama wale bwana.
Hamna.
Engineer vipi?
Safi ndugu, mambo yanaendaje?
Safi kwema?
Safi, mambo vipi?
Ah, nashukuru ndugu yangu.
Hebu niambie. Kazi vipi?
Kazi ni kama hivi ndugu yangu, naona kazi inaenda, kipengele kidogo tu kimebaki.
Zoezi litakuwa liishe toka mwaka jana ndugu yangu, mpaka sasa hivi bado. Eh? Uaminifu kwa tajiri unaenda wapi? Vitu sijaleta.
Umeleta.
Pesa sijakupa.
Anafahamu hilo, lakini nakuomba hii kazi mimi naomba unipe kama siku 4 tu kazi naimaliza hii ndugu yangu.
Kama?
Ndani ya siku 4 tu nakabidhi kazi vizuri.
Bwana, humu ndani kuna vitu vimepotea humu. Rangi hazionekani. Nikimuuliza yule kijana humu anasema wewe ndo rangi ulikuwa unachukua unapeleka unauza.
Mimi sijachukua kitu chochote hapa ndugu yangu.
Ndizo taarifa zilizokuwepo kutoka kwa huyu kijana anayekaa humu. Sasa uchague mambo mawili. Nikupeleke polisi au kazi iwe imekushinda uondoke.
Mimi nimechukua kitu gani tena engineer? Polisi kwenda kufanya nini?
Rangi hazionekani shehe.
Ah, sasa ukisema niondoke bosi wangu, mimi na matatizo kibao. Hiyo hela ndio nilikuwa naitegemea ndugu yangu, nadaiwa kodi, nadaiwa, sina kitu, naomba unisaidie ndugu yangu.
Siwezi kukuelewa kwa namna yote. Mimi tajiri hata nielewe kama unavyotaka mimi nikuelewe.
Basi nifanyie hata nusu saa kiasi.
Bwana toka, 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 toka. Huo utaratibu hakuna kwenye kazi. Hatuwezi kufanya kazi za design hiyo. Wewe nenda.
Likanyoka.
Lakini sio vizuri fundi. Nenda.
Vipi mwanangu Chazi?
Poa, ni aje beka mwanangu?
Kama kawa.
Fresh vipi?
Fresh.
Ah,
Kuna mapi amekusibu mpaka unakuwa kinyonge hivi?
kinyonge kweli mwanangu. Ah, unakumbuka ile kazi nilikuwa naifanya hivi kati?
Ah, pale kwa yule engineer ulionipanga pale.
Sasa ile kazi mwanangu, Leo nimeenda nani engineer nimemkuta mwanangu amewaka kinyama yani. Kwanza akanipa makosa mengine hata sio ya kwangu. Ananiambia sijui ndo za rangi zimeibiwa, sijui mwisho wa siku kanitimua.
Sasa sikia mwanangu, hayo mambo madogo. Mimi kuna mchongo nimeupata chini hapo. Tunataka nikasukume, kama vipi tuende zetu tukasukume wawili.
Eka mimi mwanangu sasa hivi yani jinsi akili yangu ilivyokorogeka, siwezi kwenda kufanya kazi yoyote rafiki yangu. Yaani nikitoka hapa naelekea ghetto kwenda kupumzika.
Sema wewe chazi wewe mwanangu, kama vipi twende chini nikachenji hela nikugea hata miwili ukaishi mbele tutakutana baadaye.
Sema kwa vile wewe mwanangu sana tu mwanangu. Na alafu hapa mfukoni sina hata kitu. Hiyo miwili mimi itanilinda kama vipi tuwezetu mwanangu.
Tuondoke.
Lakini jinsi nilivyovurugwa mwanangu.
Twende, mimi mwenyewe sielewi hapa yenyewe hapa cha lolo, lakini twende nikakuachie miwili tu.
Sema jamaa kanivuruga mwanangu.
Wewe usiwaze hayo mambo madogo, wewe twenzetu.
Yaani mainjinia wengine yani wasimamizi wa site tu, lakini kama ndo matajiri. Beka, tuondoke mwanangu.
Wanatushia stimu hizi. Timu tunaondoka sasa hivi na malizia kitu hapa tunagoa.
Sasa mimi nakurushia stimu gani rafiki?
Babdogo bro una force.
Sasa mwanangu wewe tulivyotoka kule, umesema twende dukani ukanipe miwili mimi nitembee. Unatoka wewe unanileta kwenye vijiwe vya bangi na unajua wakati mimi sivuti bangi mwanangu.
Sasa ndo nasikilizia hapa mistari miwili tunaondoka.
Unarusha kinyama mwanangu.
Tuliza kipwinto.
Hizo dharau. Mimi nimekuambia kabisa mwanangu majanga niliyokuwa nayo. Alafu wewe unanitoa huko tena unanileta sehemu kama hizi hapa.
Huyu jamaa unamuelewa huyu.
Oa mwanao vipi huyo?
Anrushia huyu. Nimemtoa huko nimekuja naye huku. Nakula vitu vyangu naona ananirushia.
Oa, kwani umemtoa wapi huyo mwana?
Sema mwanangu umerocha kinyama.
Yo, focus.
Japokuwa mwanangu.
Session 1 freestyle. Mori ya Masai, mizuka ya Mr. Yebo na switch rappers na wazima kwenye kebo. Peni kidondoka na daga sifike chini kimakini MC kama mimi.
Kaa chini. Kaa chini. Ndo tunatafuta.
Bosi